Uhali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuangazia habari ambazo tumezipa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tukufungulie Jamii Leo siku ya leo kwa kuanzia huko Lumumba katika ofisi za Chama cha Mapinduzi ambapo tunataarifiwa kwamba CCM Lumumba kwachafuka na ni baada ya vigogo wa UVCCM kutimuliwa kwa ufisadi.
Tunaambiwa kuwa UVCCM Taifa yaibua ufisadi mkubwa ndani ya jumuiya hiyo, hatua iliyosababisha kuwafukuza kazi, kuwasimamisha na kuwashtaki baadhi ya vijana wake kwa katibu mkuu wa CCM Taifa Abdurrahmani Kinana ili wachukuliwe hatua za kinidhamu na vikao husika.
Naam, hayo yakiwa yamebuka huko UVCCM na tunaambiwa kwamba waliofukuzwa ni aliyekuwa kaimu katibu UVCCM Iringa Ali Nyawenga na sekretari Pendo Kinyunyu. Pia kamati ya utekelezaji yote ya mkoa imevunjwa.
Bila shaka wengine tumbo joto.
Hatari.
Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 3,000 huku 60% ya wachangiaji wamesifia uamuzi huo na kusema isiishie hapo, bali watuhumiwa wafikishwe mahakama ya mafisadi ili wachukuliwe hatua stahiki. 40% wamehoji kama mikutano ya kisiasa imekatazwa hadi 2020, mbona UVCCM wanaruhusiwa kufanya mikutano yao?
Naam, hizo zikiwa ni takwimu zetu, tuangalie baadhi ya maoni. Wewe unasemaje? Tukianza na huyu Msingida anasema kwamba wezi wanaanzia mbali sana kutoka vijana hadi wazeeke. Nchi hii si wataimaliza? Yeye ndivyo anavyouliza, lakini anasema kwamba Rais Magufuli, safisha chama kuanzia watoto chipukizi na vijana, uje umalizie wazee wa CCM wabaki wachache upige nao kazi.
Sawa sawa. Huyu mwingine anaitwa Amedius Kileo, yeye anasema je, na hawa walifanyia kikao mbinguni au duniani hapa hapa? Na je, hiki kilikuwa kikao cha msiba au cha harusi? Polisi walikuwa wapi? Hivi huu unafiki wa viongozi utaendelea mpaka lini?
Ndivyo anavyouliza ama kuhoji hivyo mdau wetu huyo. Na hii sasa nitupeleka katika habari yetu ya pili, na hii ni ya TANZIA ambapo aliyewahi kuwa rais wa Zanzibar Mzee Aboud Jumbe afariki dunia na acha wasia mzito kwa familia yake.
Tunaambiwa kuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Zanzibar Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi amefariki dunia siku ya Jumapili tarehe 14 Agosti nyumbani kwake Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kuugua muda mrefu. Marehemu alizaliwa Juni 14, 1920.
Naam, Mzee Aboud Jumbe Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1972 hadi 1984.
Tunasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Tuangalie takwimu zetu ambapo tumeweza kusanya maoni zaidi ya 14,000 huku mtazamo wa jumla wa wachangiaji wamesikitishwa na kifo cha kiongozi huyu wa zamani wa taifa na kutaka pumzike mahala pema peponi, ambapo 70% wanasema serikali huwasahau viongozi wastaafu enzi za uhai wao na kuwakumbuka pindi tu wafikwapo na umauti. 30% wanapinga hilo na kusema marehemu alikuwa akipewa huduma zote stahiki kama rais mstaafu wa serikali ya mapinduzi Zanzibar.
Naam, baada ya kuangalia takwimu tuangalie baadhi ya maoni ya wachangiaji wetu ama wadau wetu wanasemaje. Mrangi anasema kwamba walimsahau kabisa pale Kigamboni, ilikuwa totoro tu, maana hawawezi kwenda, hakuna mchongo. Utaanza kuwasikia wanafiki watakavyoanza kutoa salamu za rambirambi na wasifu wake.
Wanasema marehemu usifiwa, yani mtu usifiwa pale ukipatwa na umauti. Huyu anaitwa Kansakali anasema upumzike kwa amani mzee wetu, tutakukumbuka kwa mengi ulioifanya Zanzibar na Tanganyika.
Naam, je, wewe mdau wetu una maoni gani kuhusu kifo cha Mzee Jumbe? Shiriki mjadala huu ambao unaendelea kwenye mtandao wa JamiiForums.com katika jukwaa la siasa.
Naam, na kwa sasa basi tuweze kuelekea kule kunako hoja, ambapo hoja hii leo imeelekezwa kwake Profesa Ndalichako ikitolewa naye Rutakyamilwa akisema Profesa Ndalichako, usiwalazimishe watoto kusoma sayansi.
Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, sijui umesoma fani gani kati ya sanaa na sayansi. Ushauri wangu kwako ni waache wanafunzi wachague wanaloliweza. Mada nyingi za kisayansi ni ngumu na ni vitu vya kufikirika. Vitu hivyo huhitaji akili yenye uwezo wa kufikiria vitu dhahania ambayo sio kila mmoja anayo.
Anasema hivyo kumlazimisha mtoto kusoma vitu vya aina hiyo ni kumtesa tu.
Yeye ndivyo anavyoona hivyo Rutakyamilwa. Lakini tukiangalia kwa upande wa takwimu tumekusanya maoni zaidi ya 150 huku mtazamo wa jumla ukionyesha 80% ya wachangiaji wanapinga hoja hii na kusema Masomo ya sayansi ni muhimu kwa wanafunzi wote ili kuongeza ubunifu na kuwa wengi huyaacha kwa kuwa tu wanapewa nafasi ya kuchagua. Asilimia 20 kwa upande mwingine ya wachangiaji wanakubaliana na hoja na kusema kuwa wanafunzi wapewe uhuru wa kufanya wanavyoviweza, na pia wameongeza kuwa nyenzo za kufundishia masomo ya sayansi ni duni na hazitoi mwamko wa wanafunzi kutaka kuyasoma.
Yaani kuyasoma masomo hayo ya sayansi. Tuangalie mdau wetu wewe umetuandikia nini katika mitandao yetu mbalimbali. Nikianza na huyu Kabuga, yeye anasema mimi naona tatizo sio kusoma sayansi ila ni kumlazimisha mtu kusoma sayansi. Ingekuwa vizuri wangeweka mazingira mazuri ya kumshawishi mwanafunzi apende sayansi, kuongeza walimu tena waliokuwa motivated, maabara na vifaa vyake kungeshawishi wanafunzi kuliko kuwalazimisha.
Yeye anaona kwamba kumtengenezea mwanafunzi mazingira ni bora zaidi kuliko kumlazimisha. Naam, King Ngwaba yeye anasema kwamba mkuu, tatizo hawa wa sanaa wameshakuwa wengi kiasi kwamba hata market hawana tena, maana hawawezi kuajiriwa wala kujiajiri. Kwa hiyo serikali inapoteza hela kuwasomesha na kuwapa mikopo, badala yake wanatembea na bahasha, wanashindwa kurejesha mikopo.
Naam, na kwa nukta hiyo basi hatuna la ziada leo katika Jamii Leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tunakusihi tu usikose kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Facebook, Twitter, YouTube, bila kusahau Instagram kwa kuandika JamiiForums. Shukrani kwa wote na wakati mwema.